Mwamuzi kuja kuzuia Simba sichukue ubingwa. Lakini sisi kama Simba tunaendelea kupambana na tuna imani ubingwa utafanyaje? Tutauchukua.
Kisugu, Young Africans wanaonekana,
Hatuwazungumzii Yanga hapa, tumzungumzieni Arajiga ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
lakini hao ndio
Nyinyi unajua nyinyi waandishi msizungumzie ni Yanga. Kwa nini waandishi mnaogopa kusema kwamba Arajiga baada ya kutoka kwenye ban ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira? Kwani dhambi?
Lakini ukizungumzia mbio za ubingwa huwezi kumwacha kumzungumzia Yanga.
Yanga mechi bado, tumemaliza mechi hapa na Azam. Tunachozungumzia mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Hatuwezi kuzungumzia mbio za ubingwa.
Nasema hivi, mbio za ubingwa ziko mbele. Ubingwa unapata baada ya kupata matokeo mazuri. Kama ni kusababisha kuto kupata matokeo mazuri, kwa maana una haki ya kumuonyesha nini? Kidole. Waandishi wa habari semeni ili mpate ufalme wa ngoja nikwambie. Waandishi wa habari semeni ili mpate ufalme wa nini? Wa Mungu wa mbinguni. Ukitaka kwenda mbinguni ukiwa sambamba na Mungu useme nini? Ukweli. Nani mwandishi wa habari anaweza kukataa katika dunia leo kwamba Arajiga ameshindwa kutafsiri sheria 17?
Inaonekana kama kuna namna Ibenge mmemshindwa kabisa. Pointi 4 anachukua kutoka kwenu.
Yes, mwamuzi katikati akiwa Arajiga tutamshindwa. Na nyinyi mmeona mwamuzi ametoka kwenye bani brother.
Namzungumzia Ibenge Kisugu.
Ngoja kabla Ibenge, Arajiga ametoka kwenye bani, nani ajui?
Kwenye bani, taarifa za bani umezipata wapi bwana?
Mimi ninazo na ushahidi na hakuna mwanadamu wote duniani atakayekataa. Mimi najua wallahi alikuwa kwenye bani.
Kutolewa na bodi
Maana yake kwenye tafsiri ya kawaida tunaamini Arajiga ameletwa kwa kazi maalum kuzuia Simba.
Tumezoea taarifa za bani zinatolewa.
Na hii niwaambie wana Simba, kila tukimwona Arajiga tumlani.
kwamba anarudi kwenye bani.
Mechi zote za matokeo Simba kupata, kumbukeni mwaka jana nani alitumwa kuzuia Simba?
Kwamba mmeanza kutoa laana Kisugu.
Kumbe tangu mwaka jana
Mbona mapema tena?
Nani? Nani? Niwashukuru sana waandishi wa habari.
unazungumzia laana, lakini mwanzoni mwa msimu sawa.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, tunawapongeza wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa
Mwanzoni mwa msimu
Kidogo kidogo Kisugu.
na wamefanya kazi nzuri. Sisi kama mashabiki wa Simba tutajitoa, tutaendelea kuisupport timu yetu kwa sababu tunaamini wachezaji wetu wanajitoa, wanapambana kwenye jasho na damu. Inshallah mimi naamini kwamba tarehe 9 tutakuwa Arusha. Kikubwa ni kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema, tutakwenda Arusha. Lakini waandishi wa habari niwape usia. Duniani tunapita, kwa Mungu ndio kuna pepo zaidi kukaa kwa kustarehe. Kwenye ukweli semeni ukweli. Arajiga ameharibu game. Nawashukuru sana waandishi wa habari.
Kidogo kidogo tu kabla hujatoka Kisugu. Mwanzoni mwa msimu Simba mlisoma Albadiri. Sasa hivi mnakwenda kwenye kuombea dua kwa ajili ya Arajiga. Ni version
na kutoa laana.
Sifa ya mwanadamu atakaliona jambo lolote aliendi sawa ni kumrudia Mola wake.
nyingine ama
Kwa hiyo kama sisi tulienda kusoma Al-Badri na bado tunaendelea kutoa laana, maana yake bado tunaendelea kumpelekea Mwenyezi Mungu malalamiko yetu, kwa sababu sifa ya Mungu ya kwanza hapendi dhuluma. Leo Simba amedhulumiwa kwa sababu mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17. Mbona nikisema hapo mwandishi nyinyi hamtaki? Kwani mwandishi gani anaweza kukataa akasema tafsiri 17 sheria 17 imetafsiriwa vizuri? Mwandishi gani anyoshe kidole? Na natoa ofa mimi aseme. Na hii kama kuna uwezekano tuitishwe mimi na Arajiga tukae tutafsiri sheria. Sheria 17 ziko wazi, tunasoma.
Labda wewe umepata wasaa kupitia marejeo kuliko yeye.
Yes.
Tukio limetokea sekunde, marejeo ya video.
Kwa hiyo amepewa nakushukuru sana mwandishi. Kwa hiyo kwamba kama linatokea sekunde na ndio maana karibu. Sema ndio twende sambamba.
Ndio inawezekana.
Kwa hiyo ndio maana karibu.
Ndio inawezekana.
Nashukuru sana waandishi wa habari.
Asante Kisugu.